Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Mimi timu yangu naijua, timu niliyochezesha hapa leo kufunga goli moja na Yanga bado sijakasirika wala sijaona aibu. Bado sijaona wachezaji wangu wengi sana ambao bado hawajapata vibali vya kucheza na kadhalika na nini. Kwa hiyo kufunga goli moja na Yanga hapa sijaona. Na mpira tuliocheza huu, kwanza nimefurahiwa kwamba wachezaji wangu wote wa nje hawana ruksa ya kucheza bado. Wataanza kucheza kuanzia wiki ijayo, maana vibali viwili vitatu vimekamilika. Lakini kucheza na Yanga hivi tulivyowachezea na kuwasumbua bado haijawa mpira wa aibu. Mpira mzuri. Yanga ni timu kubwa. Kufungwa goli moja na Yanga, kufungwa goli tatu na Simba sio kitu kibaya. Mmenielewa? Kumsumbua Biashara, mchezaji wa Yanga au mchezaji wa Biashara? Sijui, unajua mimi sikuona, labda Faisal amecheza mpira mzuri sana. Namba Nchimbi amecheza mpira mzuri. Huyu anayefunga goli huyu nani? Sapong. Sapong ana mpira wa shule, yani ule wa kwamba analetewa mpira anauzuia mpaka jamaa waje, hababaiki nao, anatulia nao. Kwa hiyo wamejitahidi, lakini bado siku wachezaji wangu wamecheza mpira mkubwa sana, kwa sababu wewe umezungumzia unataka kuzungumzia mchezaji mmoja mmoja, mimi nakuzungumzia team play, yani kama timu. Mimi nilikuwa nawaambia jamaa wa Yanga pale walikuwa wamekaa pale kabla hawajafunga kile kigoli ambacho wakaanza kupata na hali ya hewa ikabadilika uwanjani. Nimewaambia kwamba ukiangalia Biashara, kama ulikuwa hujawaona Barcelona akicheza live, angalia Biashara alafu utaenda kuangalia ile. Nisikilize kwanza. Wengi hatujaenda Ulaya na hivi kuna corona ndio hatuendi kabisa. Lakini nakwambia kama ulikuwa hujawaona Barcelona live, basi ukiwaangalia Biashara ule mpira wake wanavyocheza, alafu nenda kaangalia Barcelona. Huu ni mpira wa shule. Sasa ukiniuliza mchezaji gani mmoja, atakwambia sijui, kwa sababu teamwork ile total football waliokuwa wanacheza Biashara ni mpira mkubwa sana. Hakuna ubaya kufungwa na Yanga kigoli kimoja cha bahati, kwa kubahatisha hicho sio mbaya sana.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.